Yes, bwana, karibu sana, tuendelee kuizungumza michezo. Taarifa ni nyingi sana ambazo zimekuwa zinaendelea kuchukua nafasi kubwa zaidi. Jina la Feisal Salum Feisal Abdalla limekuwa linaendelea kushika kasi sana kwa namna ambavyo taarifa zinaeleza ya kwamba Azam FC watasalia naye tena kwa mwaka mmoja, yani Feisal ameongeza kandarasi ya mwaka mmoja kuendelea kubaki ndani ya viunga hivyo vya wanalamba lamba Azam FC. Huu ni usajili wa namna gani? Huu ni usajili ambao unaenda kuongeza nini ndani ya kikosi cha Azam FC? Je, taarifa zilikuwa zinaeleza ya kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ipo mbioni kuinasa saini yake, lakini ghafla Azam FC wamekuja na taarifa zinasema tayari wamemwongezea kandarasi ya mwaka mmoja kuendelea kusalia katika klabu hiyo. Na hii taarifa unaweza tukasema ni mbaya sana kwa mashabiki wa Simba na ni taarifa mbaya sana kwa klabu ya Simba, kwani miongoni mwa timu ambayo ilikuwa ina tajwa kwa ukubwa sana kwamba Feisal Salum kujiunga na miamba ya wekundu wa Msimbazi Simba, basi ni timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii taarifa ni mara baada ya klabu ya Simba na Azam FC kushindwana kimahitaji, kwani kipengele ambacho kipo kumng'oa Feisal Azam ni kwamba inahitajika bilioni 1 ndapo Feisal atauzwa kuelekea katika timu yoyote hapa Tanzania ya ligi kuu soka Tanzania bara, inahitajika Young Africans wapate bilioni 1. Hivyo basi almost inahitajika kama bilioni 3 kumng'oa Feisal ndani ya viunga vya Azam FC. Hivyo ni wazi kabisa Simba wameshindwana na huu mkataba wa Azam FC, bali taarifa zilikuwa zinaeleza ya kwamba kati ya klabu na klabu, yani Azam FC pamoja na wekundu wa Msimbazi pamoja na Feisal Salum hadi Azam pamoja na Simba wenyewe walikuwa wamemalizana. Basi kipengele kilichopo kilikuwa ni baina ya Azam FC pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo ndipo kulikuwa kuna utata sana namna ambavyo ya kumng'oa Feisal Simba, lakini kwa namna ambavyo ofa zilipo mezani ni wazi kabisa mtu yoyote hawezi kuikataa hii ofa ambayo imewekwa mezani ndani ya Azam FC. Picha zilimuonyesha CEO wa Azam FC Popat pamoja na Yusuf Bakhresa mwenyewe ya kwamba wakiwa wanaionyesha room number 3 na wakamweka Feisal Salum, na Popat CEO wa Azam FC akaandika ya kwamba "here to stay", ya kwamba Feisal Salum bado yupo sana katika viunga vya Azam FC. Na hii ni mara baada ya namna ambavyo taarifa zipo kujiunga na miamba hiyo ya Simba, lakini kama tulivyoeleza ni kwamba Azam FC wamemwekea ofa nono sana Feisal Salum. Ofa ambayo ipo mezani kwa Feisal walimwekea milioni 800 kama signing fee, lakini mshahara takribani milioni 50 kwa mwezi, kwa namna ambavyo hizo ni ofa tu za kumshawishi Feisal kuendelea kubaki katika viunga vya Azam FC, lakini walimpa pia ubalozi kwa namna ambavyo vitu vingine vya kumshawishi kuona ni kwa namna gani Feisal anaendelea kubaki katika viunga vya Azam FC, lakini pia nyumba pamoja na gari vyote vilikuwa ni pamoja na vyote vya kumshawishi Feisal kubaki katika Azam FC. Hii ofa ambayo amewekewa Feisal Salum mezani, labda uwe chizi ndio utaweza kuikataa hii ofa, lakini kama una akili zako timamu basi ni wazi kabisa huwezi kuikataa ofa ya Azam FC, kwamba ni wazi kabisa walimpa thamani kubwa sana Feisal kuendelea kuhudumu katika viunga hivyo. Ni wazi kabisa project ya mwalimu Florent Ibenge na ujio wa wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Azam pamoja na benchi la ufundi limempa exposure kubwa sana ama limempa muonekano mkubwa ama taswira kubwa sana Feisal kuendelea kubaki Azam FC. Maswali yamekuwa mengi sana ya kwamba kwa nini Feisal anaendelea kubaki Azam FC, ya kwamba kama anahitaji klabu ya ndoto yake basi ni wazi asisalie Azam FC, atafute klabu mpya ambayo ataenda kumpa historia kubwa ndani ya karia yake ya soka. Lakini kama tunavyojua maisha ya binadamu, maisha ya mchezaji ni mafupi sana, hivyo namna ambavyo unapata nafasi ya kucheza katika klabu nzuri na maslahi yamekuwa ni mazuri, basi ni wazi kabisa ucheze katika klabu hiyo. Ndicho ambacho anakifanya Feisal hivi sasa. Maswala yamekuwa mengi sana kwamba Feisal ameshachezea Young Africans, ameshachezea Azam FC, basi kwa klabu kubwa za Tanzania amebakisha kuchezea Simba. Je, ni kweli Feisal atacheza Simba? Hilo ni jambo limekuwa linaulizwa sana na watu wengi, lakini kwa namna ambavyo mambo yanatokea, lakini pia mambo Yamekuwa kizungumkuti. Ni wazi kabisa kwamba taswira ya Feisal kucheza Simba inaonekana miaka ya mbele. Feisal amekuwa anaonyesha performance nzuri kabisa, lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo imekuwa inaendelea ama inaendeleza mazoezi yao huko nchini Misri kwa namna ambavyo kujiwinda ama kuwinda kisawasawa katika maandalizi mpya ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo wa kwanza wa kirafiki Simba imecheza na kushinda magoli 2-0, magoli ambayo yalifungwa na Mohamed Bajaber, lakini pia yalifungwa na mshambuliaji hatari kabisa Jonathan Sowah. Na mwalimu Fadlu Davids ameibuka na kusema kwamba maandalizi yanaendelea vizuri sana, na basi Simba ya msimu ujao inatoa taswira nzuri sana kwa mashabiki wa soka wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunakumbuka kwamba Simba imekosa ubingwa mara nne mfululizo, hivyo basi ni wazi inajiandaa kabisa kuja kutoa dozi nene sana kwa msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 2025 2026. Hivyo Simba imeendeleza kucheza michezo ya kirafiki na kuendelea kufanya performance nzuri sana kwa baadhi ya wachezaji wao. Nini ambacho kinaenda kutokea ni jambo la kusubiria na kuona. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na wananchi Young Africans ambao wao wataminyana mechi ya kirafiki Ijumaa hii ya Agasti 15 dhidi ya klabu ya Rayon Sport ya kule Rwanda. Nini ambacho kinaenda kutokea ni Young Africans dhidi ya Rayon Sport. Hapa ndio watatoa taswira kwamba Young Africans wana kikosi imara kiasi gani. Je, ni Celestin Ecua ama ni Moussa Balla Conte? Yote anasubiriwa kuona Agasti 15.